Salimia. Salamu alaikum, wengi jamii faumu, nyote mliomo, salamu na watolea. Lengo la utenzi wangu kutoa hongera zangu kwani kaka dada zangu kwa mlivyotufanyia. Leo siku imefika, jengo limekamilika, kwa baraka za Rabuka twaanza kulitumia. Vitabu vimesheheni chini hadi dirishani, tutumie kwa makini vizuri kujisomea. Haya shime wanafunzi, lobaki kwenu kazi, mafanikio ya wazi ndiyo tunaotarajia. Na pongezi kwa hakika za walimu tunawapa, mashirikiano kuleta hadi hili kutimia. Kikweli wejidhibiti kuiweka mikakati, mambo yasiwe hatihati, hasara ni kuingia. Pongezi zangu natoa kwa uongozi jamia, jambo hili kutimia, sote tunafurahia. Naona mnanong'ona tena mnaulizana, ni nani aliyesoma mwataka kumtambua. Maimuna jina langu, kughani kipaji changu, pumzikani kwa Mungu Mola Ilahi jalia. Nawaaga kwa herini, naenda kuketi chini, kama nimewakoseni samahani nawaambia. Nawaaga kwa herini, naenda kuketi chini, kama nimewakoseni samahani nawaambia.
Hello, this is Architect Mai Al-Busairi from Kuwait. Mariam's Library is a library donated for Beit el Ras School in Zanzibar, Tanzania, under the Parallel Gives program. We have this program in Parallel Studio, the architectural firm that we work with. Basically, it's an extension of Beit el Ras School to feed the curriculum throughout the books. And we are honored and happy to support Beit el Ras School and the students. And hopefully it will be effective for them, for their knowledge, for their future, inshallah, in the future. Basically, when we saw the condition of the school, we said it's mandatory to build something to support their curriculum and their education.
Have a place where they can read and get more knowledge, and also the owner of the place, and it's a great pleasure to be together to think about the future of these students and the new generation. My government pay a big attention and interest to develop Zanzibar, as you know, because of the special bilateral relation between UAE and Zanzibar from long time ago, since our grandfather used to come here and we have many people who has relatives here. So this type of projects also help us to reach our goal to develop the region by supporting the education and health sector. They are the priority for us now. So inshallah, this is will be beginning To develop the school and to do more classes and facilities for these great students. And I wish them all the best to build their great future, inshallah. And I advise them to read as much as they can. So the reading, the first word in Quran is Iqra. So to read, this is to build your future and to have more knowledge, to develop yourself and to be successful in the future. Thank you very much for inviting me to come here. And this will be the beginning of the visits. I will come again, inshallah, to see more things here and more facility for everyone.
Utamaduni wa kujisomea vitabu Zanzibar umeshuka na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini sisi kama NGO tumechukua hatua kwenye hilo na tukawa tunafanya, tukaanzisha mradi wa muda mrefu wa miaka 7 wa kufanya promotion of reading culture, ambapo kwa pamoja na hivyo hii ni sehemu ya mradi huo. Tukatafuta wafadhili ambao kwa wataweza kujenga maktaba ya jamii, inakusudiwa hasa kuwa ni ya jamii yote, kusave community hapa. Lakini mbali na hilo tumepata vitabu takriban container nzima ya futi 20 tumeisambaza Unguja na Pemba. Ilikuwa ni kuvihuisha zile maktaba ambazo kwa zipo shuleni. Sambamba na hilo tukaendeleza semina kwa walimu namna ya kuhamasisha watoto kutumia maktaba, kujisomea vitabu na mambo kama hivyo. Tukaenda mbali zaidi kuhamasisha jamii kiasi ya kwamba lengo ni kufika point kwamba hata mtoto ama abiria anapokuwa kwenye daladala, badala ya kushika simu ashike kitabu hiyo anajisomea. Kwenye binadamu, mwili wa binadamu unatiwa maji, chakula na feelings zile kile tunachokiona ama tunachosoma. Kwa hiyo unasoma nini kinamata kwenye personality yako. Kwa hiyo ni sehemu ya chakula cha binadamu. Kujisomea ni sehemu ya chakula.
Tumelipokea kwa furaha kubwa sana sana kabisa, kwa sababu kwanza itatusaidia kujenga culture ya watoto kujisomea, kitu ambacho kimeporomoka sana, na jitihada huwa zinafanywa lakini hatufiki mbali. Lakini kwa kuwa nayo ka library yetu hii tabani, hilo jambo tutakuwa ile swala ni kweli, lakini sasa kwa kuwa na library yetu wenyewe hapa hapa na watoto tutakuwa tunawapa assignment ambazo zina reflect na yale ambayo yamo ndani ya vitabu. Kwa hivyo wanafunzi wataviazima vitabu na watavisoma.